Ladies and gentlemen,
Kama una feel, kama una feel unyama.
kiwanda cha burudani.
Pozi kama kinyonga mtoto akitembea.
Top News. Yo, it's another beautiful day. Karibu mdau wa Top News ya Win Online TV tuweze kuzienjoy zile story kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia sisi tuna cross border mpaka nje ya mipaka ya Bongo. Miongoni mwa story tulionayo kwa siku hii hapa ya leo ni story ambayo imekuwa ni story ya mwendelezo baada ya taifa la Tanzania kuingia katika wakati mgumu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu. Vitu ambavyo vinaendelea mpaka dakika hii hapa kule kijijini Lupaso, ambapo pia na sisi tumeona ni vema tuweze kukujuza wewe ambao unatutazama dakika hii hapa, ni kwamba ujenzi wa kaburi, lakini pia maandalizi yote ambayo pia yanasimamiwa na kamati ya ulinzi na usalama kule akiongozwa na mkuu wa mkoa, lakini pia jeshi la kujenga taifa limekuwa likijikita kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri kabisa, na kama picha ambayo unaitazama sasa hizi ikionyesha hapo ni ujenzi wa kaburi ambao kwa asilimia kubwa umefikia katika sehemu nzuri, na hivi karibuni nadhani kwa tarehe ambayo tayari imekwisha kupangwa ataweza kufikishwa pale mpendwa wetu, na shughuli nyingine zote za kumuhifadhi zitaendelea pale. Tukichana na story hii hapo, tuna story ambayo inatoka kwa waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ambaye amethibitisha kurudi kwa ujenzi wa arena ambayo pia ilikuwa imetarajiwa kuanza kujengwa mwaka huu, lakini pia harakati hizo hapo ziliweza kustop baada ya kuingia kwa janga la corona na maisha mengine yakawa yamestop kwa kipindi hichi hapo, lakini habari njema ni kwamba hivi karibuni basi ujenzi ule pale utaanza, na tayari kuna wadau ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusupport kitu hichi hapo, kama wadau kutoka Afrika Kusini na vitu kama hivi hapo. Tukaona ni vema pia uweze kuifahamu wewe mdau ambao unatutazama right now kupitia Win Online TV. Yo, Unyamwezini pia tuna story ambayo inamuhusu Kim Kardashian ambaye tunafahamu ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ni mke wa Kanye West, ambaye pia kafunguka baada ya story kibao ama story nyingi sana ambazo pia zimekuwa zikimuhusu Kanye West kwa kipindi hichi hapa. Kanye West alizungumza kuhusiana na kutaka kugombea urais, lakini pia akajitoa. Lakini pia Kanye West alizungumza kuhusiana na yeye kutaka kutolewa mimba kipindi akiwa tumboni kwa mama yake. Lakini pia Kanye West alizungumza hata tukio la yeye kutaka kumtoa mtoto wake wa kwanza, kumshawishi mke wake Kim Kardashian aweze kutoa ujauzito wa mwanaye wa kwanza kabisa, mpaka kufikiria kuandika taraka na kuweza kumpa Kim Kardashian. Mawazo tu ambayo yeye amekuwa akiyazungumza zungumza hivi. Sasa story ni kwamba kwa upande kwake Kim Kardashian amezungumza kwamba Kanye West ama mume wake ana matatizo ya akili na jamii imchukulie poa tu kutokana na kitu ambacho yeye kinamsumbua. Ndio maana amekuwa akizungumza vitu tofauti tofauti. Kumbe mchongo ni kwamba yule bwana hayupo vizuri kiakili, na hii ni kutokana na matatizo ambayo yeye ameweza kuyapitia katika maisha ya kwake. Pia Kim Kardashian amezungumza kwamba kuviomba vyombo vya habari viweze kupotezea ile kuwafuatilia sana, waweze kuonea huruma, basi wape nafasi kidogo, maana hii kuna namna moja ama nyingine imekuwa ikichangia mumewe Kanye West kuendelea kuzungumza vitu ambavyo pia kuna namna moja ama nyingine hata vimekuwa vikidhalilisha familia ya kwao. Tunamaliza story na King Kiba, mfalme wa muziki kutoka Bongo Tanzania, Ali Saleh Kiba, ambaye ilikuwa tarehe ya 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 kufanya tamasha la kiburudani katika mkoa wa Kigoma, lakini pia kutokana na msiba mzito ambao pia umetupata sisi kama Watanzania, naye ameona ni vema aweze kuungana na Watanzania wote kuhakikisha tunamaliza kwanza swala hili ambao pia liko mbele yetu. Baada ya pale tamasha la kwake litarudi pale pale na ratiba zote tutapeana taarifa, kila kitu ambavyo kitakaa, kila kitu ambavyo kitakuwa. Bwana, asante kwa kuitazama Top News hii ya Win Online TV. Mimi naitwa Clever T, tukutane wakati mwingine, lakini pia nikukumbushe kitu muhimu zaidi, wewe kumbuka kusubscribe YouTube channel ya kwetu na kwenda kwa jina la Win Win Media, Win Win Online TV, lakini pia kupitia Instagram tucheki kule kama Win Win Media underscore Africa, like page zetu za Instagram pamoja na Facebook. Tukutane time nyingine, au sio?
Kama una feel, kama una feel unyama.
Kiwanda cha burudani.
Pozi kama kinyonga mtoto akitembea.
Top News.